Majina matatu, naitwa Hamisi Shabani Shomari, diwani wa kata hii ya Kongowe. Leo tarehe 19 tumefanya kongamano la kuhamasisha sensa ya watu na makazi katika kata yetu ya Kongowe iliyopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha katika mkoa wa Pwani. Lengo la matembezi haya ni kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa kabisa Samia Suluhu Hassan, katika kuhamasisha sensa ya watu na makazi ili kujua idadi yetu. Lengo la Mama Samia kufanya hii sensa ni kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Anapotujua tupo wangapi ndio tunapopata maendeleo. Mfano, kata yetu ya Kongowe tulikuwa na changamoto ya kituo cha afya, lakini tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea kiasi cha fedha shilingi milioni 400 na kituo cha afya kimekamilika. Kwa hivyo basi tutakapopita kwenye sensa tarehe 23, na Mheshimiwa Rais ametangaza tarehe 23 siku ya mapumziko, tutakapojijua idadi yetu na wingi wetu, inawezekana kabisa Mheshimiwa Rais akatuongezea maendeleo katika kata yetu ya Kongowe. Hivyo ni waombe wananchi wangu wa kata ya Kongowe kujitokeza kwa wingi katika siku ya tarehe 23 kuwapa ushirikiano makarani wa sensa. Kama kuna walemavu wao watoe ili wahesabiwe, ili lengo tujue idadi yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sasa matembezi haya yamechukua takriban kilomita 12. Tumetembea katika mtaa wa Miembe 7B, tumekuja mtaa wa Miembe 7A, tumekuja mtaa wa Ungindoni, tumekuja mtaa wa Bamba, mtaa wa Mwambisi na tumemalizia mtaa wa Kongowe, nyumba kwa nyumba kuhamasisha sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8.
Matatu, naitwa Saidi Mlisho Mbwembwe, ni katibu wa CCM kata ya Kongowe. Leo tarehe 19 mwezi wa 8 2022 tumefanya matembezi ya hiari kutoka tawi la Miembe 7B, Miembe 7A, Ungindoni, Bamba, Mwambisi, Foresti na kumalizia ofisi ya kata Kongowe. Lengo la sensa hii ni kuhamasisha wananchi wetu, lengo la matembezi haya ni kuhamasisha wananchi wetu wote tukishirikiana Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, matembezi yakiongozwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ili kuwezesha wanachama wote na wasio wanachama, Watanzania wote wanaoishi katika kata ya Kongowe waweze kuhesabiwa siku ya mkesha wa tarehe 23 ambayo inaanza kitaifa nchini kote. Wananchi wote kwa ujumla tunawaomba waitikie mwito huu, wawepo majumbani, ukizingatia kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko kitaifa. Hivyo tunaomba watoe ushirikiano kwa vijana wetu watakaokuja kuandikisha sensa, wasimwache mtu hata mmoja waliolala katika majumba yetu, wakiwemo watoto, wazee, vijana, walemavu, wageni na hata wale wageni wanaotoka nje ya nchi. Sensa ni kwa watu wote, ili serikali iweze kupanga mipango yake kusaidia wananchi wake. Kwa mfano, kujua idadi ya watu kunasaidia kujua kwamba ni zahanati ngapi zinatakiwa katika kata hiyo, shule ngapi zinatakiwa na shughuli nyingine za maendeleo ikiwepo barabara na miundombinu mingine.
Matatu, naitwa Mwajabu Ubwa Ramadhani, ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Kongowe. Nimeamua kuanzisha kongamano hili kwa vijana wenzangu pamoja na jumuiya ya wazazi na wanawake pia pamoja na chama ili kuweza kumuunga mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika jambo hili la sensa. Kongamano hili limeanzia Miembe 7B likafuata Miembe 7A, Ungindoni, Bamba, Forest na Mwambisi na kulimalizia katika ofisi za kata hapa Kongowe. Nipende kuhamasisha wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na vijana wenzangu pamoja na watu wenye ulemavu waweze kujitokeza siku ya tarehe 23 ili tuweze kuhesabiwa, ili mradi mwisho wa siku tuweze kumuunga mama mkono ili akiweza kupanga bajeti yake ya kitaifa ili aweze kujua kuna wananchi wangapi ambao wana matatizo ya ulemavu, watoto wangapi, watu wazima wangapi na vijana wangapi, ili mwisho wa siku tuweze kuishi vizuri kama Watanzania wa hali ya kawaida au wa hali ya kati. Hamasisha vijana wenzangu ambao ni bodaboda, waendesha matoyo pamoja na wafanyabiashara na vijana kwa ujumla na wananchi tuweze kujitokeza katika siku hiyo ambayo ni siku ambayo sio ya kazi, imetolewa kitaifa, tuweze kuhesabiwa kwa pamoja ili tuweze kumuunga mkono mama.
Naitwa Beatrice Msele, ni mtendaji wa kata ya Kongowe. Ndugu wananchi, kama mlivyoona hamasa na Elimu iliyotoka, elimu hii ni kwa ajili ya wananchi wote na sio elimu ya watu wa chama tu. Elimu ya sensa na kuhesabiwa, ni kila mwananchi ana haki ya kuhesabiwa na ana haki ya kujitokeza siku hiyo, kila mmoja na familia yake katika kaya. Hivyo shime kwa kila mwananchi wa kata ya Kongowe kuweza kujitokeza. Napenda kushukuru vyama vyote vya siasa tulivyokuwa navyo katika amsha ya leo na kutoa elimu kwa wananchi wa Kongowe. Hivyo kwa pamoja tunamuunga mama mkono kwa kuhamasisha wananchi na kwa kuweza kujitokeza siku hiyo ya sensa ambayo ni tarehe 23 mwezi wa 8, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Hivyo kila mmoja atoe ushirikiano kwa makarani ambao watapita katika kaya zetu ili kutuhesabu. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Naitwa Jumanne Kambi, ni katibu wa vijana mstaafu wa kata ya Kongowe, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii Kibaha mjini na vile vile ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Binafsi napenda kuhamasisha Watanzania wote kwa ujumla, lakini vile vile nitumie fursa hii pia kuwahamasisha wasanii wenzangu tujitokeze, tutulie siku ya tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Kimsingi sensa ndio kila kitu, hatuwezi kupata maendeleo kama hatujahesabiwa. Hivyo tujihamasishe kwa wingi siku ya tarehe 23. Nafikiri Mheshimiwa Rais walishatangaza siku ya tarehe 23 ni siku ya mapumziko, sio siku ya kazi. Hivyo tutumie fursa hii kukaa majumbani kuhakikisha tunatoa ushirikiano kwa bega kwa bega katika zoezi zima la kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Kwa majina matatu naitwa Mariam Ahmed Sheibani maarufu Twiga. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunahamasisha sensa kwa kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania wote na kila aliyekuwa ndani ya Tanzania yetu anahesabiwa ndani ya tarehe 23. Lakini pia nikipongeze sana Chama cha Mapinduzi, kimeonyesha juhudi kubwa kujitoa kwa jumuiya zote, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, chama, jumuiya ya wazazi, wote wamejitoa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasikia harufu ya sensa. Kwa hiyo mimi nipende sana kupongeza Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa ya kuhesabiwa kwa uhuru, kwa amani, kwa upendo kabisa.